Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Alhamdulillah, alhamdulillah binicmatihi tatimmu salihat wa bifadlihi tatanazzalu lkhairat walbarakat wa bitawfiqihi tatahaqaqu lmaqasid walghayat wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu wa Kiislamu, wapenzi watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku ya leo tutazungumzia kisa cha Jureij. Tunahitaji kumjua Jureij, je, alifanya nini ili na sisi jamii ya leo tupate kufaidika na Jureij. Jureij ni kijana mcha Mungu. Kijana huyu alikuwa katika zama za Kinasara. Kijana huyu ni mcha Mungu ambaye alikuwa akifanya ibada, aliyejitenga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alijenga kibanda katika kando na mji wake, akawa anafanya ibada na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Jureij alijiwa na mama yake, fa'atatuhu ummuhu wa huwa yusalli. Alijiwa na mama yake huku yeye akiwa anaswali, anafanya ibada. Basi mama yake au mama mzazi wa Jureij akamwita Jureij, ewe mwanangu Jureij. Lakini Jureij alikuwa yumo ndani ya swala, akaamua kujisemea ndani ya nafsi yake huku akiwa yumo ndani ya swala kwamba ewe Mola wangu, mama yangu yuanita na mimi nakuabudia wewe, nipo ndani ya swala, nifanyeje? Basi mzazi yule alipoona kimya, hakuitikiwa na mwanawe Jureij, akaamua kuondoka. Siku ya pili tena iliyofuata, mzazi wa Jureij akaja akamkuta mwanawe tena anafanya ibada, yumo ndani ya swala. Akamwita mwanawe. Mwanawe akaendelea kusema ndani ya nafsi yake, kujisemea kwamba ewe Mola wangu, hakika mama yangu yuanita na mimi nipo ndani ya ibada na kuabudia wewe, nifanyeje? Yule mzazi akaondoka, akaja tena kwa mara ya tatu, kwa siku ya tatu akamwita, ewe mwanangu Jureij. Jureij hakuitika, akajisemea tu ndani ya nafsi yake kama alivyosema mara ya kwanza na mara ya pili kwamba ewe Mola wangu, hakika yangu mimi nimo ndani ya swala na ninakuabudia wewe, nifanyeje na mama yangu yuanita? Basi mama mzazi alipoona kimya, hakupata jibu kutoka kwa mwanawe, akaamua kumwapiza mwanawe. Akasema maneno ya kusema kwamba ewe Mola, usimfishe, usimkutanishe na mauti mpaka pale utapomuonyesha wanawake waliokuwa wabaya. Basi Jureij ni kijana mcha Mungu aliyejikita na kumwelekea Mola wake. Lakini siku miongoni mwa masiku, wale watu wa mji ule ambao waliojitenga nao wakawa wanamsifia kwa mazuri ambayo anayafanya Jureij na kwa ibada nzuri au na kwa ibada muda wote anajitenga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanamsifia. Lakini pembezoni alikuwepo au kulikuwa na mwanamke ambaye anapigiwa mfano. Alikuwa ni mwanamke mzuri ambaye ni mrembo kwa wakati ule. Basi akasema kwa kuambia wale watu wa mji ule wa Jureij, akasema kwamba nitamfitinisha huyu Jureij ikiwa mtaniruhusu. Basi yule mwanamke akaamua kumfitini, kutaka kumfitini yule Jureij. Akamwendea Jureij katika kibanda chake cha udongo, akamlaghai, akampa maneno aliyokuwa si mazuri, lakini alimradi kwamba yule mwanamke alikuwa anataka kuzini na Jureij. Lakini Jureij hakutupia jicho na kumwangalia huyu mwanamke. Yule mwanamke alipoona kwamba hasikilizwi na Jureij, akaamua kumwendea mchunga mbuzi, maana kulikuwa kuna mchunga mbuzi katika kijiji kile. Akaamua kumwendea mchunga mbuzi, akamlaghai na kumshawishi. Mwisho wa siku yule mchunga mbuzi akafanya zina, akamzini huyu mtoto wa kike au huyu mrembo. Baada ya kupita mwaka akajifungua huyu mwanamke, alipata ujauzito akajifungua, na alipojifungua alijifungua mtoto wa kike. Yule mwanamke akapita katika ule mji akamwambia kwamba mimi nimejifungua mtoto huyu, na huyu mtoto ni mtoto wa Jureij ambaye nilifanya naye zina. Wale watu wa mji ule Wakapandwa na hasira kwamba wanamuona Jureij ni mtu wa ibada, ni mtu aliyejitenga, anajikurubisha siku zote na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi leo anatuonyesha hii katika jamii yetu kwamba yeye ni mzinifu? Basi wakenda kwenye kile kibanda cha Jureij, wakakibomoa, wakamchukua Jureij, wakampiga na kumdhihaki na kumdhalilisha kwamba eti nini amezini. Basi Jureij akauliza, kwani kuna jambo gani lilokuwa zito? Jureij akaambiwa kwamba wewe umezini na mwanamke huyu na mwanamke huyu kahaba na umezaa naye mtoto huyu wa kiume. Jureij akasema, hebu niacheni kwanza, yuko wapi huyu mtoto? Akasogezewa yule mtoto, akaambia niacheni ni swali kwanza, kisha baadaye nizungumze na huyu mtoto. Basi Jureij akaamua kumwelekea Mola wake, akaswali na kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumaliza ibada yake ya swala, akamwendea yule mtoto akamwambia na kumgonga na kumdofya katika tumbo lake na kumuuliza, ewe mtoto, ni nani baba yako? Yule mtoto pale pale akajibu kwa kusema kwamba baba yangu mimi ni mchunga mbuzi. Kwa hiyo ikabainika na ikajulikana na pakapatikana uwazi kwamba watu wa jamii ile wakajua kwamba Jureij hakuwa mzinifu. Basi wakamkumbatia kwa mahaba yote, wakambusu katika mwili wake na kumsogelea na hata kutaka baraka zake. Basi wakamuuliza Jureij, ewe Jureij, tunahitaji sisi kukujengea kibanda cha dhahabu. Yani wakamfuata na kumwambia kwamba tunahitaji kukujengea kibanda cha dhahabu kwa haya mazuri unayoyafanya. Jureij akakatalia, akamwambia nijengeeni kibanda changu kile kile cha udongo ambacho mlichokibomoa. Basi na wale watu wa mji ule wakamjengea kibanda chake kile kile na akaendelea na ibada zake kama kawaida. Ndugu zangu wa Kiislamu, hichi ni kisa ambacho kilichotokezea kwa Jureij. Ndani yake kuna mazingatio ambayo tunayapata. Ni yepi hayo mazingatio ambayo tunayapata? Moja katika mazingatio ambayo tunayapata, la kwanza ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlasi, kwa nia njema, kwa jinsi ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile ambavyo alivyokuwa akifanya Jureij au hata mitume wengine, au kama alivyotufahamisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika jambo zima la kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutekeleze swala tano, tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani na mengineyo yaliokuwa ya wajibu ya kumwabudu na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, na kuambia na kuwaasa wazazi kwamba wasiwe na tabia ya kuwaapiza watoto wao, kwa sababu wanapowaapiza na kuambia maneno yaliokuwa si mazuri, mwisho wa siku mtoto yule atatanga na dunia, atafadhaika katika dunia, atapata shida katika dunia kwa sababu za laana na maapizo mabaya ambayo amepata kwa wazazi wake. Kwa hiyo na sisi ambao tuliokuwa tuna wazazi wawili tunahitajika tuwalee wazazi wetu na tuwafanyie ihsani na tuwafanyie mazuri, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na anatuhusia katika maneno yake matukufu aliposema, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuhusia mwanadamu kumfanyia wema wazazi wake au kumfanyia wema mzazi wake. Hamalatuhu ummuhu, mama yake amembeba katika tumbo lake, kurhan, kwa tabu na dhiki, katika wakati mgumu, katika wakati wa njaa na dhiki. Wawadhatuhu kurha, na pia mzazi huyu amejifungua, amemzaa kwa tabu. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia tuwafanyie wazazi hawa wawili au mama, tumfanyie wema na tumfanyie ihsani, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa na atatupa fadhila nyingi sana, kwa sababu tunaambiwa kwamba pepo ipo chini ya nyayo za wazazi wawili. Na zingatio letu jengine ambalo tunalipata, wakati unajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tambua kwamba utapata mitihani. Mitihani hii sawa sawa ikiwa ya kimali, mitihani hii sawa sawa ikiwa ya wanawake, au hata mwanamke ambaye aliyejikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akapatiwa mtihani. Mitihani hii inatoka kwa mwanamme au kwa mali, lakini tumeona katika kisa cha Jureij kwamba alitahiniwa na kama alivyoapizwa na mama yake kwamba Asife, asimkute mauti mpaka pale ambapo atapokutana na wanawake wabaya. Kwa hiyo tumeona kwamba mtihani uliomfika Jureij, ametahiniwa, lakini amejua namna kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuswali, kumwelekea na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamuuliza yule mchanga, akakiuliza kile kichanga, akamuuliza yule mtoto kwamba nani baba yako? Lakini yote haya yanaonyesha kwamba ni makarama ambayo wanayo wale wanaomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na wale mawalii wake ambao siku zote wanamwabudu. Mawalii hawa si lazima kwamba wawe mitume tu, lakini mawalii hawa wanakuwa hata watu wa kawaida, hata wanakuwa watoto. Basi tunapata ndani yake kwamba tusiwadharau na kuwadhihaki mawalii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi ndugu zangu wa Kiislamu, kupitia kisa hiki cha Jureij tunajifunza hayo kwamba tunapokutwa na mitihani tumuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila huna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutaendelea katika visa vingine insha Allah vijavyo, kuwa pamoja nasi katika channel yetu hii.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.